Tasnia ya burudani ina vitu vingi sana ambavyo vinafanya burudani yenyewe kukamilika, na kuna watu wengi sana ambao wanahusika kuifanya tasnia iende mbele zaidi. Lakini pia ushawahi kuwafikiria wapiga picha jinsi wanavyo modify dada zetu, wanaongezea maumbo, rangi na nini, lakini pia wanawatengenezea brand, sio akina dada tu, hata akina kaka, bidhaa mbalimbali. So leo nataka tupige story na Maujanja, yeye anafanyaje maujanja yake hadi mambo yanakuwa mazuri. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media, niko hapa na Mtashi Motors au wanapatikana Kachube Road Makumbusho, na kama ninavyokuambiaga kila siku, get your car, kwa sababu kuombaomba lift sio mchongo. So make sure unacheki Instagram kama mtashi_motors, lakini pia tuko na ndugu zetu hapa wanaitwa Webline Computers. Hawa bana wanauza kompyuta kali sana, wapo Kariakoo. Unachotakiwa kufanya ni kuwacheki saa hii kupitia Instagram account yao kama Webline Computers. Niko na Maujanja for the first time, yeah?
Yeah, for the first time.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona unaiogopa mic ndugu yangu?
Hamna.
You good?
Yeah, I'm good.
Sema kama Maujanja jina lako unatakiwa uzungumze sana afu nakuona kama unaninyima sauti.
Hamna, kwa sababu kamera tunashindana nazo alafu hatujawahi kukaa front.
Oh yeah? Oh yeah, hujawahi kuwa mbele ya kamera. That's bad. You good lakini?
Mi niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Ongeza sauti bana, watu watakuona mnyonge.
Mi niko poa.
Oh yeah?
Ndio sauti yangu.
Hii ni mara ya kwanza unafanya interview?
Yeah.
For real?
Huwa sifanyi.
Kwa nini huwa unakataa interview?
Kwa sababu sijawahi kufanya tu. So.
Sasa unakataa kitu, si unatakiwa ujaribu kwanza au?
Yeah, ndio maana nimejaribu leo.
Wow.
Nimeona nijaribu, yeah.
Yeah, tujaribu hii tunafanya.
Unafanya.
Yeah. Okay, niambie kwa mtu ambaye hakufahamu Maujanja ni nani? Hivi wewe ndo Ben?
Yeah.
Ben Maujanja ya? Okay. So na mimi nilikuwa na connect dots hapo. Hebu mwambie mtu ambaye hakufahamu sasa hivi. Maujanja ni nani? Anafanya nini? Amefanya kazi na nani na nani? You understand?
Yeah, Maujanja ni mpiga picha ambaye nafanya shughuli zote za picha zinazohusiana na picha zote nafanya.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa watu ambao hawakufahamu labda nataka kujua, unajua sasa hivi kuna watu wanamjua mtu kutokana na mtu aliyefanya naye kazi. Kwa haraka haraka ambao wanapita kichwani sasa hivi, ma superstar ambao umefanya nao kazi.
Nafanya kazi na watu wengi.
Ongeza sauti bana.
Happy, nafanya na kazi na Happy Ruta, kina Karen Simba. Yeah, watu wengi.
Gigi?
Gigi no, sijawahi fanya naye.
No. Sish Kiki.
Shishkiki, yes.
Femi.
Femi, yeah, Femi is my friend pia. Yeah, Luka, Luka Isarito, yeah, nafanya naye kazi.
Luka ambaye ni Sarito sasa. Okay. Homeboy sasa.
Yeah, homeboy.
Okay. Niambie kitu. Watu wengi sana huwa wana judge wapiga picha kwamba kuna namna fulani huwa wanaongezea shape za wanawake kwenye picha. Unakuta mtu ukimwona unaona mbona kama sio huyu, lakini pia rangi. Hii kwako imekaaje? Kwa sababu nimepita kwenye peji yako pia imeng'aa.
Yeah, ni kitu kimoja ambacho huwa tunakifanya kwa sababu huwezi kumpiga mtu picha ukamwacha vile vile. Kwa sababu ana simu, simu pia inatoa the same vile vile, yani akipiga picha anaweza akapiga kwenye simu.
Ah, okay. So angechukua option ya simu.
Kwa hiyo lazima awe tofauti kidogo, yani tofauti na vile venye anapigaga picha za simu na kamera, lazima ilete utofauti.
Okay.
Ndio maana huwa tunafanya hivyo.
Okay. Nimeona watu wengi ambao unafanya nao kazi ni watu ambao wanaonekana kupenda picha. Kwa maana mtu ambaye anapenda picha kuna vitu vyake ambavyo anajua anavitaka. Yaani kama mtu aishapiga picha before, haji kwako kukwambia nipige picha, anakupa na maelezo. Kwamba nataka picha namna fulani, namna fulani, namna fulani. Hawa unaofanya nao kazi, vitu gani ambavyo huwa wanavirecommend kwamba mimi nataka picha ya hivi, ya hivi?
Yeah, recommended kubwa huwa ni mtu wa, kuna mwingine huwa yani lazima ukimpiga picha tu lazima uniongeze shape. Yani watu shape, yeah.
Ah.
Shape yani ni kitu ambacho watu wengi sana ambao nimefanya nao kazi huwa.
What the what?
Yeah, mara nyingi ni hicho, yani kitu kikubwa yani umeona shape yangu hivyo? Nataka angalau uniongeze, yani hata usipoongeza sana ila anataka angalau iwe tofauti na ile.
Iongeze. Okay. So hawa ni client wako ma superstar ambao wanataka uongezee shape kidogo au yeyote hata wa kawaida?
No, yoyote yule, sio lazima superstar.
Really?
Yeah.
Okay.
Yani hata ambaye sio superstar wote huwa wanapenda kuongeza shape.
Okay.
Shape ndo kitu kikubwa ambacho siku hizi watu wengi Wanapenda yani.
Wanapenda. Rangi?
Na pia rangi ya picha. Yani rangi ya picha kwa sababu ndo picha yenyewe. Sababu kila mtu anapiga picha. Ila kuna watu, yani kila mtu mmetofautiana.
Yeah, zile touches.
Yeah, touches zinakuwa tofauti, kwa hiyo ndo hicho.
Okay. Nimeona umempiga picha Sishikiki.
Yeah.
Ile ilikuwa ni season ya Christmas, ya?
Yeah, ile.
Kuna zile picha Sishikiki, unajua amewahi kuhusishwa na mahusiano na Harmonize, ya?
Yeah.
Kuna kipindi fulani hivi. Zile picha ulizompiga ni kama ziliendaga viral hivi, ni kama amevaa kama yeye ndo zawadi yenyewe ya Christmas.
Yeah, kama zawadi, yes.
Ile ilikuwa ni session yenu ya ngapi kwanza?
Ile ndo for the first time nafanya kazi ndo ilikuwa, yeah.
Really? Okay, na akaja na hiyo idea ilikuwa ya kwake au ya kwako?
Ya kwake. Ilikuwa ya kwake.
For real?
Kweli, na zilikuwa idea mbili. Ila ile alinitumia zote mbili. Alinitumia moja. Ya pili tulikuja kuifanya tena hapo hapo. Ila ile ndo ilikuwa idea ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Okay, ile picha wengine wanasema, ah, udada mbona kapiga picha, sijui niiwekaje ili isilete ukakasi. Yaani kapiga picha nusu tupu.
Yeah.
Yaani kwamba hivi alivaa nini ndani kwanza?
Alivaa nguo lakini.
Alivaa?
Yeah, alivaa chupi lakini yeah, ila ni kwamba aliziba hapa ila chini alivaa chupi, ila huwa tunatoa tu kwenye Photoshop.
Maana mimi nimeona amecover up na mkono hapa juu. Ah.
Mikanda tunaitoa.
Ah, okay. So mnacheza na zile.
Sio kama alikuwa, yeah, sio kama alikuwa uchi kabisa, hapana.
Ah, okay. Lakini Sishikiki amekuwa ni mmoja kati ya wadada ambao unajua wale they don't care.
Yeah.
Like nataka picha namna hii, sitaki uedit nini nini, nini, nataka hii.
Yeah.
Kuna namna fulani wewe ulipose kwamba hii sasa hatuwezi kupeleka ndugu yangu. Bora tufanye ya hivi au unaangalia mtonyo.
Mi picha, no, mi picha ya mtu akinipa picha ambayo siwezi kufanya. Kuna wengine huwa washa ni text bana nataka picha fulani, ila mimi siwezi kufanya. Ni hizo picha unakuta imezidi zaidi.
Ni picha gani, aina gani ya picha ambazo wewe huwezi kufanya?
Kuna wengine huwa wanataka picha za uchi kabisa.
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 Au wanakuwa ni watu wa kawaida au masuperstar?
Huwa wananipigia, yani inakuwa namba ngeni, mtu anakuelezea picha fulani nataka, sababu hawezi kujitambulisha. Unakuta mwingine unaenda kumpiga picha, si nishaenda kumpiga picha FAYMAH, ila hakuniambia kama ni FAYMAH.
Ah.
Yeah. Kanambia tu nataka picha. Namba yake nilikuwa nayo, ila akatumia tu namba nyingine. Nataka picha sehemu fulani, nikaenda nikamkuta yeye. Kwa hiyo ndo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo sio lazima superstar, anaweza akakupigia tu kwa namba nyingine ngeni, ukaenda kufanya kazi, lakini picha za hivyo huwaga sifanyi. Ni mara nyingi nishapigiwa.
Okay. Profile yako ile ni FAYMAH yule?
No, sio FAYMAH.
Sio FAYMAH. Ni picha gani ambazo ulimpiga FAYMAH?
FAYMAH nilimpiga picha mwaka jana. Ni picha nadhani kama sikupost.
Au kuposti?
Ila yeye alipost.
Okay. Sawa, niambie kitu. Kufanya kazi na masuperstar kuna namna fulani unatakiwa uwe chini yao au unatakiwa uwe juu yao ili wa control kwamba hiki sifanyi, hiki nafanya?
No. Mimi pia sio kipaumbele changu kikubwa kufanya kazi na masuperstar.
Ah, kwa nini?
Yeah, mimi sio kipaumbele changu kwa sababu watu wa kawaida tu huwa wananipa kile ninachokitaka.
Ah, kwani masuperstar wakikupa unachotaka kuna ubaya gani kufanya nao?
Upo unafanya ndio, lakini sio kama ile kuna mwingine lazima afanye, yani ana uwezo wa kuwa yeye, yani anaweza kumtext mtu bana anahitaji kufanya kazi.
Ah, nataka. Ah, wewe huwa wanakutafuta wenyewe?
Mimi mtu tutafanya kazi atakaponitafuta.
Ah.
Yeah.
Hebu nipe moment ya CAREEN SIMBA na kutafuta kufanya naye kazi, zile picha mlizopiga ilikuwaje?
Alinitext tu nahitaji picha fulani, ya.
Kwa DM au WhatsApp? DM.
Alinitext DM tu.
Okay.
Nahitaji picha fulani, nikamwambia sawa. Ilikuwa inabidi tufanye session ila ilikuwa ni outdoor. So ikashindikana. Ikabidi tukafanya saluni kwa Epi.
Happy.
Yes.
Okay.
Ibidi tufanye outdoor, tukafanya pale, ndio ikawa mwendelezo wa kazi.
Kuna sehemu ukiitwa kwenda kupiga picha unakuwa uncomfortable.
Yeah,
Kama sehemu gani?
sehemu yoyote tu.
Unakuwa uncomfortable like au feel comfortable hiyo sehemu.
Yeah, kuna sehemu zingine unakuta mtu amekuita sehemu mpo watu wawili. Yeah, yeah.
Ah, yeye na wewe. Sasa wewe unakuwaga na vijana?
Lakini lazima mimi niwe na mtu, yeah.
Kuna siku nyingine unakuta kijana akasafiri labda akaenda mkoani, kwa uko mwenyewe lazima ukafanye kazi.
Mm. Mm.
Ya kwa hiyo unakuwa unaona kabisa hapa tunafanya kazi mtu mmoja.
Mm.
Na mtu unakuta amechukua hoteli, kwa hiyo yeye ameshafanya makeup sehemu, amefika pale, mnafanya ya mnapiga picha tu, mnakuwa wapweke kwa sababu ni mtu tu unamuelekeza kitu basi.
Mm. Nataka picha tu. Eti mnakuwa wapweke. Kwa nini sasa wapweke?
Yeah. Watu mkiwa wengi in short inakuwa vitu yeah.
Inakuwa vibe, ya? Okay, nihadithie hiyo moment ambayo kuna siku tu uliendaga kumpiga picha mtu ukaona, mbona hapa kama sio maeneo yenyewe hapa.
Yeah, nishaendaga Mbezi Beach.
Mm.
Nishaendaga Mbezi Beach nyumba moja. Dada alinipigia tu simu, aliweka tu booking kwamba Jumamosi nitakuja nipige picha.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka juzi I think. Nakuja utanifuata nyumbani kwangu.
Mm.
So nikaenda nyumbani kwake, anaishi mwenyewe. Ni mtu ambaye wa nje nje, alikuwa yani mtu ambaye wa nje afu amekuja huku kwa anapangaga zile apartment.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nikaona anaishi peke yake, yani hamna mtu ambaye, na mimi pia nikawa nimeenda mwenyewe kwa sababu nikajua huko kutakuwa kuna watu labda anaweza akanishikia hata kitu.
Mm.
Nikaona hamna mtu, lakini ikabidi nikufanya kazi kuondoka.
So hizo ni sehemu ambazo hujisikii comfortable kabisa kufanya kazi.
Yeah, huwaga sijisikii kwa sababu yani angalau kuwe na watu wengine mnakuwa hata creativity inaongezeka.
Mm.
Mtu mwingine sio mimi naweza kujua kila kitu.
Mhm.
Yeah, kuna vitu vingine pale vinaweza kuongezeka kwa sababu ya watu waliokaa pembeni.
Okay. So ni kitu gani ambacho huwa kinakufanya ujifeel uncomfortable? Ni kwamba hamna watu wa kukushikia vitu au hamna vibe au ni nini kati ya vitu vinavyokufanya usiwe comfortable?
Kuna vingine huwa mteja unakuta mpaka makeup mbaya.
Mm.
Yeah, kuna makeup zingine mteja anapaka tu kwa ametoka huko, na mwingine huwa ana sweat.
Mm.
Kwa hiyo unakuta amepaka makeup nzuri ila unakuta amepanda bajaji kwa amesweat.
Mm.
Kwa hiyo pale mnapiga picha na picha anaitaka ile ile.
Mm.
Na kisha sweat inamaanisha pale picha zitapigika mbaya.
Baya. Kwa hiyo itaonekana ni wewe.
Yeah, hapo lazima niwe ni mimi na yeye anakuonyesha kabisa picha ninayotaka ni hii hapa.
That's bad. Unafanya sana kazi na wasanii wa kike. Wasanii wa kiume kama sijaona, nimepita mpaka chini kwenye peji kule sijaona. Kwa nini wanawake tu? Kwa sababu peji yako nimeona mtu mmoja tu anayepiga picha wa kiume. Ni watoto na mtu mmoja na familia yake ndo nimemwona.
Yeah, huwa wanawake, wanaume huwa wanawapiga picha ila mara nyingi huwa sipost.
Kwa nini wanawake tu? Ni kwamba hawataki au?
Wanataka ila yani
You prefer ladies.
yani ladies kwa sababu yani hata ukimpiga mwanaume ukiposti picha ila hawezi kuja wanaume wengi kama wanavyokuja wanawake.
Ah.
Yeah, yani mpiga picha yoyote yule. Hata sio mimi tu, yani watu wengi huwa wanaposti wanawake.
Okay. Inaonekana unapita sana upande wa Harmonize. Yaani wanawake ambao wanahusishwa husishwa na Harmonize wengi umefanya nao kazi. Kwa sababu kuna CAREEN SIMBA, nimemwona Sishkiki pale. Kuna mwingine tena nimemuona pale ni nani? Naye upande wa Harmonize Feza.
Haya, pesa kesi ya.
Anaitwa Feza ya? Feza Kesi. Kwa nini upande huu Maujanja kuna namna una target kwenda Konde Gang ndugu yangu?
Hapana. Mimi sijawahi penda kuajiriwa.
Ah.
Yes.
Sasa kuna ile yeye anafanya kazi na kampuni yako, si ni client wa kawaida.
Yeah, inawezekana, inafanyika.
Mm. Kuna namna.
Lakini ni wateja tu ambao wapo wanakuja.
Mm.
Labda nyota yetu kidogo.
Inafanana. Okay. That's good. Kuna msanii yeyote ambaye unatamani kufanya naye kazi since umeshafanya kazi na masuperstar?
Wasanii ya wengi tu.
Natamani kuwajua.
Wengi.
Waseme tu hata watatu tu.
Watatu like Zuchu.
Mhm.
Wengine, sasa wengine wa nje kidogo.
Wanje. Wataje kwani nini?
Tamani sana kufanya kazi na Rihanna.
Wow. Rihanna.
Yeah.
That's good. Inawezekana.
Yeah, kila kitu kinawezekana.
Na Zuchu nini kinakuvutia sana kwake?
Zuchu vile tu alivyo.
Tushawahi fanya kazi ila ilikuwa sio yangu, yes.
Na Zuchu.
Ilikuwa sio yangu. Ila ni the way tu anapendeza kwenye picha. Pigaga picha huwa anapendeza.
Yeah.
Mtu yeyote yule akimpigaga picha Zuchu huwa anapendeza.
Yana ana hiyo ni wanasemaga photogenic, yeah?
Ana look ya picha. Yeah. Hamisa Mobetto pia natamani sana kufanya naye kazi.
Haujawahi kufanya na Hamisa?
Huwa nimeshaenda kufanya naye kazi ila sio ya kwangu. Ni ya watu, yes.
Unashiriki tu kama kijana wa mwenye kazi. Okay.
Yes.
So, mimi nakuona mbali kwa sababu tayari baadhi ya watu wamekuamini, ni rahisi. Hiyo ni kama tunasemaje CV yako. Hata ukienda kutafuta kazi kwamba nataka nifanye kazi na wewe, mtu anaelewa kwamba kazi yako ikoje. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Hivi town tuliingia lini town mpaka tukaanza kufanya kazi?
Mimi nimekuja 2020.
20. You see?
Yeah.
Some movement. Miaka 4 tu alafu hatua ulizopiga ni nyingi.
Yeah. Mungu tunamshukuru.
Okay.
Yes.
Ofisi yako iko wapi kwa mtu anayetaka kufanya kazi nawe?
Ofisi yangu iko Sinza kwa Lemi, sehemu moja inaitwa Mseli Bar. Ambako hata ukiandika kwenye Bolt, ukiandika Maujanja TZ inakuja kufikisha.
Ah, ipo kwenye board.
Yeah.
Wow. So price ya chini kabisa kwenye kazi zako ili watu wajipange kuja.
Hasa price anakuja DM tu.
Ah, naogopa.
Inafatana na no, inafatana na picha gani anataka kwa sababu kila picha ina price yake. Kila picha ina price yake.
Okay. Hivi ushawahi kumpiga picha mwanamke yeyote alafu mwanaume wake akakutishia?
Hapana.
Haijawahi kukutokea?
Kwa sababu nawaheshimugi watu.
Ah, sasa si kuna watu wengine wana uwivu tu, wajui wale wanaume wana uwivu tu na wanawake zao.
Ya, wapo ila mimi kiukweli kwa mimi sijawahi kutana nao.
Nikajua ni iko ni kitu ambacho unaogopaga mkiwa wawili tu na client wako.
Ya, mi hata tukiwa wawili lakini tafanya kazi mimi nitaondoka kwa sababu sijakuzoea, sijui umetoka wapi, we ni nani, kwa hiyo hauwezi, yani hatuwezi, yani mi siwezi kufanya kitu chochote.
Tafiti zinaonyesha wapiga picha ndo watu ambao wanapata wanawake kwa urahisi. Hiyo ni kweli?
Hapana.
Mbona umecheka?
Watu wengi huwa wanaonaga hivyo lakini wale ni wateja ambao wewe ukiwa una approach inamaanisha unapunguza wateja. Ya, kwa hiyo yani mteja inabidi umuheshimu.
Hivi wanakulipa vizuri au wanakutangazia tu jina Maujanja?
Hapana. Hawezi mtu kuja kunitangazia mpaka mtu ukaweza.
Ah, sasa kuna namna watu wanakubaliana.
Hapana. Kwa mimi hapa hapa.
So you good. Hatuwezi kuja kusikia unasema oh, hakunilipa oh nini.
Hapana. Hamna mtu mwenye haja, hapana.
Tunaijua hii Dar es Salaam. Sio kweli. Okay, niambie kitu cha mwisho ambacho watu unataka wajue kuhusiana na Maujanja.
Mi natamani wajue kazi ninayoifanya, wanisupport. Ya, na pale wanapoona nimewakosea mtu anakuambia.
Na zile comments za Instagram utaziacha? Hebu unajidai mpole wakati mimi naona comments zako.
Hamna, vile si vitu tu.
So wanakucheck vipi Instagram na nini ili upate hayo mabooking?
Ya, Instagram natumia maujanja_tz. Ya, na kampuni yangu pia inaitwa Golden Studio.
Ah, hivi Golden Studio ndo jina la kampuni?
Ya.
Ah, mi I thought inaitwa Maujanja TZ.
Ya, wengi wamenizoea hivyo ila Golden Studio ndio jina la.
Mbeya lini Mbeya?
Pia nimetoka mwezi wa kwanza tarehe 1.
Ah, hivi Mbeya unakaa sehemu gani?
Pia mimi nimezaliwa Kabwe ila
Okay.
nimezaliwa Kabwe ila sasa hivi wamehama wazazi wangu walijenga tena nyumba nyingine Itua.
Ah, Itua.
Yeah.
Eh, sasa hivi ndo place yenyewe ya kujenga nyumba.
Yeah. Wamehamia kule kwa sio wa Itua.
How is it? Interview yako ya kwanza na nini? How is it?
Yeah, nimefeel good.
You feel sauti itatoka next time, yeah?
Yeah. Yeah. Nimefurahi pia unahoji vizuri.
Thanks for coming bana.
Asante pia.
Okay. So, I hope mmeenjoy. Unajua hawa watu inabidi kuna muda tu tuwasikilize kwa sababu hawa ndo wanatuletea vitu ambavyo vinajiita brand. So ukizungumza nao unajua vitu vingi sana. Umemsikiliza Maujanja, I hope siku nyingine tutakuja kupiga naye story kwa sababu ni mara yake ya kwanza. So itakuja ya pili, ya tatu na zingine nyingi ambazo anatakiwa kuzipata. Mtoto wa watu bana, apewe session bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, of course nilikuwa na Webline Computers, lakini pia nilikuwa na Mtash Motors. Behind the camera, my brother Lankating.